Tabora, karibu Toronto.
Naomba nitangaze kwenye mkutano huu kwamba tumemsimamisha mwenyekiti kupisha uchunguzi na tutaandika barua na kutoa maelekezo ya namna shughuli za kijiji zitavyoendeshwa.
Safari ya pori kwa pori, chaka kwa chaka, ziara ya moja kwa moja kwa wananchi Njoo Tuzungumze inaelekea kata ya Nyahua, kijiji cha Makibo, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora, ambapo mara baada ya kufika katika eneo hili, umati huu mkubwa wa wananchi unapokea kwa mikono miwili uamuzi wa mkuu wa mkoa kutaka kusikiliza kwanza, na kubwa lililoibuka hapa ni utendaji usioridhisha wa viongozi wa kijiji cha Makibo.
Nafikiri kufika kwako labda ndio uhuru na sisi tutaupata. Sasa na mimi nataka leo wanifunge na wewe uko hapa hapa. Tunasema yote. Yaani hapa tangu uongozi umeingia hatujaona mkutano wowote wa hadhara wa kusoma mapato na matumizi. Kwa raia wa hapa kwanza tunashukuru kwa kukuona na kwa kutukumbuka kwamba na huku kuna watu. Kwanza ninavyozungumza hivi sijui leo. Yaani na mimi nimejitoa kufa kwa ajili ya familia hii. Hawa viongozi yani hakuna maendeleo iliyopo ni kula kuweka tumboni. Tunaomba tusaidie sana mama, asante.
Sisi mkuu tunaomba kabisa utusaidie kwa hilo. Kero iliyopo hapa ni uongozi, hatuna mtendaji wa kijiji, watu wanajipeleka tu, watu wanakamatwa usiku wa manane. Ukikuta wewe unayeitwa Simoni haupo, anakamatwa mke wako aje ajibi. Kutoka hapa ni mabilioni kabisa. Kama kuna maaskari ambao ni kitengo cha upelelezi, wapeleleze hivi gani dakika 5 wapeleleze katika hii mitaa. Kama hili hawatakumbana nalo. Yangu machache mkuu.
Swala la kutosemewa mapato na matumizi linaonekana kuwa mwiba unaohitaji kutumbuliwa ili kuleta unafuu pale ulipoingilia.
Mikutano wameivunja wao, sio wa kweli, na wanaogopa mikutano, maana kuna watu wengine hatuogopi, tunawaambia live hata akazirike shauri yake. Kwa hili kama kujenga, kwa kuwa ni kazi nzito, lakini tujikakamue tu hivyo hivyo. Tunafanya michango, watu wanaweka mfukoni. Tunaomba maendeleo hayafai tunavyotakiwa yafanyike.
Sehemu kubwa ya tuhuma hizi zinaelekezwa kwa mwenyekiti wa kijiji cha Makibo, John Jihango, ambapo kama ilivyo haki yake ya msingi anapewa nafasi ya kujieleza mbele ya wananchi wake.
Cha kwanza, mama mkuu wa mkoa, naomba samahani kama wananchi tumewakera. Cha kwanza tunawaomba msamaha. Ukisema mapato na matumizi tarehe 20 mwezi wa 8 hamkuwepo watu hapa, huwa hamufiki. Siku ile tumeahidiana mbele ya mbunge, walifika baadhi hapa. Sasa tungefanyaje? Na watu wa mikutano wengi hamtaki, ikabidi tumeshitakiwa. Msikatae, tumehangaika mpaka leo hatujamaliza deni. OCD analitambua hili.
Maelezo haya yanalazimu kumuinua mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge Selemani Pandawe kutoa ufafanuzi juu ya namna mikutano ya mapato na matumizi kwa wananchi inavyopaswa kuitishwa.
Serikali ya kijiji inatakiwa kusoma mapato na matumizi kila mwisho wa mwezi kwenye mkutano wa hadhara. Kwa mujibu wa utawala bora, hata kama wananchi hawahudhurii kwenye mikutano, kuna njia ya upashanaji wa habari ambao umeidhinishwa na serikali. Tunatakiwa kutoa matangazo kwenye mbao zetu za matangazo. Kwa hiyo hata kama mkutano wa hadhara hujafanyika na wananchi hawajafika, bandika kwenye ofisi, bandika pale sokoni, bandika hapo shuleni, maeneo yote ambayo wananchi wako unajua wataweza kusoma, ili ibaki tu hoja ya kwamba hawakufika kwenye mkutano, lakini taarifa tulizitoa kupitia mbao za matangazo.
Ziara hii inahusisha wataalamu kutoka idara zote ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Na katika hili, katibu tawala msaidizi serikali za mitaa Shani Mangesho anaonesha kutoridhishwa na namna wananchi wanavyonyimwa haki yao ya msingi ya kupata taarifa za mapato na matumizi ndani ya kijiji chao.
Binafsi kwanza nisikitike kwa sababu kabla hujawa mwenyekiti, ukishapewa madaraka unapewa na majukumu yako. Kwa hiyo mwenyekiti anaelewa kabisa majukumu yake ya kusoma taarifa za mapato na matumizi kwa kila mwezi, ndio sheria inavyotutaka wananchi wajue nini hela ile imeingia na imefanya nini. Ni haki yao ya msingi na ni kisheria ipo, ni kwamba mapato yote yanayopatikana yawe wazi kwanza. Sasa kama itapita miezi hawajasomewa wananchi, kuna nini hapa katikati kinaendelea? Lakini mtu hatoi taarifa, ana maana gani? Hapa kuna kitu katikati. Inabidi kama mkoa tulishughulikie kikamilifu na tuje tukague hela hizi zinazokuja zimefanya nini, na turudishe majibu kwa hawa wananchi.
Wajue kitu gani na kimefanya nini na kimefuata sheria za fedha kama inavyotakiwa au zimekwenda ndivyo sivyo, na ndio maana hata taarifa wananchi hawapati. Mimi nashauri kwa hatua iliyofikia wananchi hawajapata matumizi yao, huyu mwenyekiti atupishe, atuweke pembeni kupisha uchunguzi. Asante.
Asante.
Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani mara baada ya kusikiliza haya yote anatoa maelekezo ya namna ya kushughulikia jambo hili.
Kwa hivyo mkurugenzi, nakuelekeza asimamishwe mwenyekiti, atafutwe wa kukaimu wakati ukaguzi unaendelea wa hesabu hizo za mapato na hesabu za serikali ya kijiji.
Naomba nitangaze kwenye mkutano huu kwamba tumemsimamisha mwenyekiti kupisha uchunguzi na tutaandika barua na kutoa maelekezo ya namna shughuli za kijiji zitavyoendeshwa.
Nia sio kumwonea mtu, taratibu zote za kuhakikisha kwamba haki yake kama mwenyekiti zinasimamiwa, lakini vile vile kuangalia maslahi ya wananchi kwamba fedha kweli zimetumika vizuri na nini. Kwa hivyo ukaguzi utaendelea.
Na mwisho, mkuu wa wilaya ya Sikonge John Palingo anatoa taarifa kwa wananchi ikiwa ni maamuzi ya awali ili kupisha uchunguzi kwa mwenyekiti huyu.
Kwa kushirikiana na viongozi wa chama ambao ndio waliwapa dhamana hata hao wajumbe kuweza kupata huo uongozi, tumempata Bwana Ruhende Bundala Mita kuwa kaimu mwenyekiti.
Kumbuka, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Ziara ya moja kwa moja kwa wananchi inaendelea. Njoo tuzungumze. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.